Mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam, na kama unavyojua maonyesho ndo kwanza yanaanzaanza, nasema kwa sababu bado hajachanganya, lakini kufika tu maeneo ya Sabasaba nikakutana na mbwa mmoja hivi mkubwa sana. Nikasema huyu mbwa anapatikana kwenye banda gani? Maana huyu mbwa sio wa kitoto, ni mbwa mkubwa sana, yaani unaweza kadhani simba. Lakini nikakutana na dada Jeny sika swala la vyakula vya wanyama, hasa pia mbwa, lakini pia tumeona pia ndo anafuga hao wanyama. Dada Jeny, habari yako?
Nzuri, habari yako?
Wewe ni tunaweza kusema ni mjasiriamali, mama mjasiriamali ambaye umejitokeza kwenye maonyesho ya Sabasaba.
Ni mama mjasiriamali.
Okay, turudi kwanza kwa Tanganyika Kennels ambayo ndo mnazalisha mbwa. Lakini by the way, wakati tunaingia hapa nimekutana na Bobo. Mbwa ambaye ana yani kiukubwa wake aisee, ni kama kusema ni simba kabisa.
Kama simba, simba kabisa. Yaani huyo mbwa kwa kweli kila mtu anamshangaa. Anaitwa Hinsa.
Hinsa.
Hinsa ya bobo.
Lakini aina yake ni ya Bobo.
Sisi tunafuga bobo tu.
Bobo tu.
Lakini pia tulikuwa na shepherd, lakini tukaona tukijikita kwenye bobo zaidi itakuwa vizuri kuliko kuchanganya mbwa. Unajua sisi wafanya biashara tunakuwa tuna keneli ambayo tukimchanganya mtu wa mbwa hapa hapa atatushinda. Kwa hiyo tumekita kwenye bobo peke yao.
Bobo kama Bobo. Sasa huyu Bobo bwana, tukimwangalia tu pale bwana ni mzito. Yaani maana hamna watu wanamtaka kumnunua huyu.
Yaani wengi wameniulizia.
Wanamtaka.
Nikawaambia jamani, huyu mbwa kumuuza naweza nikauza. Lakini nawaambia pia mtamuweza kwa bei yake. Kwa sababu mimi ninawatoa South Africa, mimi mbwa sinunui hapa. Ninawatoa South Africa kusudi nikifika hapa niwauzie wale papi ambao nazalisha. Kwa hiyo nawaambia wateja wangu waje nani bloko 17. Bloko 17 Kigamboni, nina mbwa wengi ambao ni papi. Waje, maelewano pia yapo, hamna kisichowezekana.
Ambapo wadogo ulikuwa unazungumzia hapa kwamba ni milioni 1.5.
Nani hao wadogo ambao ni papi milioni 1.5, lakini punguzo lipo.
Sasa turudi kwanza kwa huyu Bobo kama Bobo. Bobo ni mkubwa sana. Huyu watu wanafika ukifika milioni 20,
Yaani hiyo ndio bei yake kwa mbwa mkubwa.
milioni 20 kama yule pale.
Mimi nimekuuzia milioni mpaka milioni 30 nauza. Kwa bobo mmoja ambaye ni mkubwa.
Ambao ana miaka mingapi?
Anakuwa na miaka miwili, miwili na nusu, mitano.
Okay.
Namuuza yani kutokana na wewe tutakavyoelewana.
Okay. Sasa Bobo kama Bobo ambaye unasema thamani yake ile milioni 20 mpaka 30 kwenye kumuuza, akitokea mteja hivyo, ni ulinzi pekee ama ni pia unaweza ukalala naye labda ukamuingiza ndani mwako ama hawezi kulala kaa ndani nyumba?
Hapana. Sasa ukitaka kuwa awe analala nyumbani, kuna mbwa wa kulala ndani. Ndani ya nyumba kwenye kochi kuna mbwa wale peti wanalala ndani, lakini sio kama bobo.
Ila sio kama kuna Bobo.
Bobo ni kwa ajili ya ulinzi zaidi. Anakaa nje, unaweza kumweka kama ni rafiki, anaweza kakata sebleni ukamshikashika nini na nini, hana shida. Lakini kwa kweli hawa ni mbwa wa ulinzi.
Na kwenye ulinzi wako vizuri kabisa.
Yaani wako vizuri, hawana shida. Ni mbwa ambaye ana nguvu. Akikuvamia wewe anakuangusha chini. Yaani akimkamata mwizi kwa kweli anamaliza. Mimi najivunia, mi mbwa kwangu nikiweka mbwa wanne watatu nyumbani kwangu wanalinda bila wasiwasi.
Na uzito wake ukoje?
Wengine unajua uzito kutokana pia na chakula unachowalisha. Unaweza kuwa unawapikia chakula au wapikie unawapa chakula kama hiki special kutokana na protini zake zinavyokuwa. Lakini upishi mimi naona kama mtu anapata shida. Kama umeamua kufuga mbwa kama huyu, kwa nini usiwe unapanga bajeti zako za kumnunulia labda chakula special, akala chakula, akapata protini nyingi, nyingi na kuwa na afya nzuri. Mbwa akiwa mnene sio kama ndo ana afya, lakini unamlisha nini? Umeona?
Sasa Bobo kama Bobo pale alipofikia, ana umri umesema miaka 2. Anaweza kukua zaidi ya pale?
Anakuwa miaka 2 anakuwa kidogo, anakuwa. Lakini anafika kipindi kama sisi binadamu tulivyo. Ukimlisha chakula ambacho hakina afya, hakina protini za kutosha, mtoto anakomaa. Anakomaa, hawi mkubwa. Lakini ukimlisha chakula cha protini, maziwa nini, na anakuwa mkubwa na anakuwa mzuri.
Kwa hiyo kwa siku mlo wake ukoje?
Kwa siku sisi huyu bobo tunamlisha kilo 1.5.
Anaamka saa ngapi kwanza?
Asubuhi saa nyingine, manake mara nyingi nawaweka nje wanalinda. Kwa mfano nina mbwa kama 12.
Wengine ni wadogo, wengine ni wakubwa. Kwa hiyo wakubwa na waacha nje hata wanne watano wanakaa kwa ajili ya ulinzi. Lakini wengine wanalala kwenye mabanda. Kwa hiyo wanakuwa wanapokezana. Mwingine anaweza akawa wako nje, wengine wako ndani. Kwa hiyo hapo wanakuwa wanapumzika.
Na kwa siku umesema ni kilo 1.5 anakula.
Na maji yanatakiwa any time kwenye banda na nje pia.
Kwa sababu ya chakula hicho ambacho umenieleza.
Kwa sababu ya chakula hiki tulichokileta.
Na kwa hiyo kwa siku labda kwa gharama kawaida tu kwa siku moja, tukiachana kwa mwezi, kwa siku kumtunza gharama kwa siku mpaka jioni, chakula chake labda kwa gharama naweza kusema shilingi
Kwa gharama naweza nikasema ni 3,000 na kitu. 3,000. Kwa sababu nikipiga mahesabu ya kilo 20 kwa mbwa mkubwa anaweza kawa anakula chakula labda kilo moja, chakula tunauza kwenye 2,000 na kitu. Kwa hiyo sasa kama hiyo kilo 1.5 anakula chakula cha 3,500 au 4,000 kamili.
kwa siku moja.
Kwa siku moja.
Okay, sasa kuna wapenzi najua wanapenda sana kufuga mbwa, na kwa ya mbwa hii nimeona ni sababu nzuri sana. Unawaambiaje, mnapatikana wapi, lakini pia wasiooga sasa kufuga, kwa sababu labda watu wanategemea labda gharama itakuwa kubwa sana kumfuga mbwa kama huyu.
Aha. Wateja wangu nawaambieje, wasiogope kufuga mbwa kwanza, wasiogope kununua chakula cha mbwa. Sisi tunapatikana Namanga Msasani, Kigamboni, pia na chakula kinapatikana bloku 17. Ninawaambia wateja wangu hiki chakula ni kizuri sana, aliyekitumia anakielewa. Ni chakula kizuri, kina protini nyingi na fati kubwa sana. Kwa hiyo ninawaambia wateja wangu karibuni, wasiogope kuja kununua chakula. Pia tunauza wholesale, mtu akihitaji, sisi ndio maajenti wenyewe kutoka wametunani kutoka South Africa. Kwa hiyo wasiogope kuja kubageni bei, tuko pamoja katika biashara.
Dada Jeny, wewe ni mjasiriamali kama tulivyozungumza. Hakuna bobo kama kwa babu kukua kama vile wamehudumiwa mpaka kufika pale. Binafsi wewe mpaka sasa hivi maisha yako yamebadilika kiasi gani kupitia mbwa?
Maisha yangu yamebadilika. Maisha yangu yamebadilika sana kupitia mbwa. Kwa sababu mbwa akiwa anazaa, yani amekosa sana watoto wawili au watoto watatu. Sasa piga mahesabu, mbwa anazaa watoto 6 au 7 na unauza nani kwa bei hiyo ya milioni 1 labda au milioni 1,500,000 au milioni 2. Empige mahesabu hapo. Nisikwambie sana manake nikasema sana